Watu wengi wanatarajia baraka, wanatarajia mafanikio, wanatarajia kuinuliwa, wanatarajia Mungu awape magari, awape majumba, awape pesa nyingi, wakati hujamlingana yeye ili ukayatumie kwa ajili ya kuinua ufalme wa giza. Mungu hawezi kufanya hivyo. Mungu sio mjinga. Akupe pesa, akupe majumba, akuinue, akupe jina kubwa, wakati hujamlingana yeye ili ukayatumie kwa ajili ya kuinua ufalme wa giza. Mungu hawezi kufanya hivyo. Akubariki alafu ukavitumie kwa ajili ya ufalme wa giza. Hata mtu anayewamba ngoma anapopiga ngoma ile hailii, akichukua mtu mwingine akapiga ikalia, mwisho wa siku ataichanachana na kuiondolea, maana haina faida mbele zake. Ataichanachana na kuitupa kwenye moto. Akihurumia sana, anaweza akaiuza ili anunue ngozi nyingine. Haina faida, anaitoa katika macho yake. Na ndivyo ilivyo kwetu wanadamu. Naweza ukaomba sana na huku bado hujamlingana Mungu. Mungu hawezi kujibu maombi yako, wala hawezi kuachilia baraka katika maisha yako. Ataachilia na kutenda mambo pale ambapo utamlingana. Akiangalia anasema, ndiyo mwanangu, ndiyo mwanangu, na anatuma malaika wa moto anakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tutafute uso wa Bwana, tumlingane Bwana. Na pale tunapomlingana Mungu na kutembea katika utukufu wake, Bwana ataachilia watetezi. Hata pale unapolegea, Bwana atainua mtu atakutetea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura 3 na mstari wa 15 mpaka ule wa 18. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo, sheria ya Bwana inaposomwa, utaji huikalia mioyo yao. Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, mahali alipo, hapo ndipo penye uhuru. Haleluya. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tumekuwa tukijifunza kuhusu Torati. Torati ni sheria ya Mungu ambayo Mungu alimpa Musa pale mlima wa Sinai wakati wanatoka Misri wanaenda Kanani. Na sababu ya Mungu kumpa Musa Torati ambayo kwa Kiyahudi inaitwa Tora, na Tora maana yake mwanga au nuru ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tora, T-O-R-A-H, T-O-R mwanga au torch. Bwana Yesu asifiwe. A-H maana yake Ja, yani Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale mnaojua kuandika, nafikiri vichwa vyenu vinaandika. T-O-R, unapoandika torch unaanza na T-O-R. Sawa? Na unapoandika Ja unaandika A-H, unamalizia na A-H. Maana yake Ja, yani Mungu. Kwa hiyo Tora ni nuru au mwanga wa Mungu. Tora imeunganisha neno torch, yani nuru, na Mungu. Tora, mwanga wa Mungu. Sasa Mungu aliachilia mwanga kwa wana wa Israeli. Aliwapa Torati.
Kwa maana ya kwamba mapito yao na wanapofika nchi ya Kanani waendelee kuwepo katika nuru ya Mungu, waendelee kuwepo katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sheria kazi yake ni kutenga kundi fulani au mahali fulani na mahali pengine. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajitengenezea taifa lake Israeli waishi katika nuru yake, wawe na utaratibu fulani wa maisha tofauti na yale makabila wanayoyakuta kule Kanani, ambayo ni makabila yaliyolaaniwa toka enzi za Nuhu kama tulivyoona katika kipindi wiki iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alipomlaani Kanani ambaye ni mtoto wa Ham, na ile Kanani iliitwa kwa jina la huyo Kanani. Ile nchi iliitwa kwa jina la huyu Kanani ambaye ni mtoto wa Hamu, ambaye alilaaniwa na Nuhu kwa sababu Hamu aliona utupu wa baba yake na akaeneza umbea. Lakini ndugu zake walivyosikia wakaja na nguo wakamficha baba yao, hawakuona utupu wa baba yao. Kwa hiyo Nuhu alipotoka kwenye ulevi wake akajua mtoto wake Hamu ameeneza habari mbaya. Kwa hiyo akasema, namlaani mtoto wako, firstborn wako Kanani namlaani. Kwa hiyo nchi ile iliyoitwa ambao walienda kukaa uzao wa Kanani ndio ikaitwa Kanani, na ndiyo hiyo Israeli ya leo. Kwa hiyo wale watu kwa sababu ya laana ya Nuhu juu ya mjukuu wake Kanani ambaye ni mtoto wa Hamu, Mungu akawapa taifa lake Israeli ile nchi ya Kanani, na akawaamuru kwamba mnapotoka Misri utumwani, mnapoenda Kanani, makabila yote mtakayoyakuta pale muue, kwa sababu hawa ni walaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipoenda wakafika, wakaingia kwenye makubaliano na baadhi ya makabila, na likawa chukizo mbele za Mungu. Mungu akawaambia, na makabila haya yatakuwa ni mwiba kwenu siku zote. Na hawa Wapalestina mnaowasikia ni makabila hayo hayo ya Wakanani, ni Wafilisti hao. Bwana Yesu asifiwe. Ni majina yanaenda yanabadilika. Kwa hiyo ndio maana unasikia mpaka sasa Wapalestina na Waisraeli wanapigana. Waisraeli wanasema hii nchi tumepewa na Mungu. Wapalestina wanasema hii ni nchi tuliyokuwa tunaikalia toka siku nyingi. Na ndio vita unayoisikia mpaka leo kwenye vyombo vya habari. Haleluya. Na kwa hiyo Mungu akaleta sheria, akaleta nuru kwao, ili wanapoingia Kanani wasije wakaabudu ile miungu ya Wakanani. Kwa hiyo sheria kazi yake ni kutenga taifa moja na lingine, au mahali fulani na mahali pengine. Haleluya. Kwa hiyo sheria inaleta nuru ya kupambanua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nuru inayotenga giza na mwanga. Torati ya Musa isomwapo, sheria ya Mungu izungumzwapo, mwanga wa Mungu unaposhuka unapambanua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, mheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Usitamani mali ya ndugu yako wala ya jirani yako. Ikisomwa sheria, roho yako inapata ukaguzi. Unayakagua maisha yako. Maana ile sheria inaleta mwanga katika maisha yako, unaopambanua mema na mabaya katika maisha yako. Haleluya. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao. Nuru ya Mungu inaposhuka, unaweza kuwa nyumba yako ina giza, umekaa wiki nzima kuna giza, lakini wakati umeme unapowaka, wewe unaweza ukawa comfortable, unatembea tu nyumbani kwako, unalala, unaamka.
Lakini mwanga unapowashwa ndio utagundua hii nyumba kumbe imejaa vumbi. Hii nyumba kumbe ina uchafu. Kumbe shuka ninazolalia kumbe zimeshakuwa chafu, kwa sababu nuru imekuja na ikaonyesha hali halisi ya chumba chako au nyumba yako. Kwa hiyo utaji unatokea wa kuanza kufanya usafi. Mwanadamu anapomgeukia Bwana na kutaka, nataka nimlingane Bwana, kwa hiyo ataanza kutoa ule uchafu. Haleluya. Ataanza kutoa ule uchafu kwa sababu anatafuta kumlingana Mungu. Ule uchafu unapotoka, ukachukua hatua ya kutoa uchafu na kumwelekea Bwana, na unapofika katika utimilifu wa Bwana, hapo ndipo penye ule uhuru. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Unajisikia uko huru, umefunguliwa. Haleluya. Unajisikia raha ndani yako. Hata hewa ya mahali ulipo unaona hapa ndipo ninapostahili kuwa, ndipo ninapostahili kuishi, ndipo ninapostahili kufanya kazi zangu. Maana nikifanya kazi mahali hapa penye uhuru, pasipo na uchafu wala mawaa ya aina yoyote, na ndipo mahali ambapo Bwana hushusha baraka zake. Mshangilie Bwana Yesu. Roho wa Bwana hakai mahali pachafu. Roho wa Bwana anakaa mahali pasafi. Na kwa hiyo usafi unatakiwa uondolewe. Na uchafu unatakiwa uondolewe. Na ule uchafu unapoondoka, kwa sababu nuru imeangaza na kupambanua, na ndipo Roho wa Bwana anapokaa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali alipo Roho wa Bwana ndipo mahali penye uhuru, ndipo penye kufunguliwa, ndipo penye kuachwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajisikia raha ndani yako. Hakuna udai, hakuna mashaka, hakuna wasiwasi, maana umefika mahali pa kumlingana Mungu, mahali ambapo hakuna mawaa, mahali ambapo hakuna shida, mahali pa kumsifu Mungu, mahali pa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Waabudu halisi ni wale wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Mshangilie Mungu wetu. Mshangilie Mungu wetu. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile kioo, tutabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tukishafika mahali pa usafi wa maisha, mahali pa utukufu, mahali pa uhuru wote, hapo ndipo Bwana humchukua mtu utukufu hadi utukufu, stage hadi stage, baraka hadi baraka, kuinuliwa hadi kuinuliwa, upaji hadi upaji, vipawa hadi vipawa, utumishi hadi utumishi, mataifa hadi mataifa. Haleluya. Mshangilie Mungu wetu. Hapo ndipo mahali ambapo Bwana sasa anaachilia vitu vya kawaida, anaachilia vitu vya kushangaza. Hata ndugu zako na jamaa zako wataanza kusema, huyu ndugu amekuwa vipi? Mbona amebadilika? Mwenzetu anabadilika, mwenzetu anainuliwa, mwenzetu anabarikiwa, kwa sababu umefika mahali penye uhuru, mahali pa kumlingana Mungu. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, tunahitaji kupiga mbio kwenda mahali ambapo tutakutana na Bwana, mahali pa utukufu, mahali pa uhuru, mahali pa kumlingana Bwana. Mshangilie Mungu wetu. Haleluya. Hapo ndio mahali penye ulinzi wa Bwana.
Hata shetani aje kwa njia moja, atasambaratika kwa njia saba. Hata mishale ya mwovu inukapo itashindwa katika jina la Yesu. Maana uko katika uwepo wa Bwana, uko katika nuru ya Bwana, uko katika anga la utukufu wa Bwana, mahali ambapo Bwana anajidaia wewe. Haleluya. Hapo ndipo mahali alipokuwepo Ayubu. Mpaka Mungu anajidaia Ayubu. Anamwambia shetani, unamuona mtu wangu Ayubu? Unamuona? Lakini shetani anasema, si umeshika roho yake? Haleluya. Roho ya Ayubu ilishikwa kwa sababu alifika mahali pa kumlingana Mungu, mahali pa uhuru wote. Haleluya. Hakujali kuangalia mali zake zinapotea, hakujali kuangalia mke wake, watoto wote wamekufa, vitu vyake vimepotea. Yeye anachoangalia ni yule mpaji, anachoangalia ni kuwa mahali penye uhuru wote. Haleluya. Haleluya. Petro alikuwa na akili sana. Petro alikuwa professional fisherman, mvuvi, mtaalamu wa uvuvi. Anajua samaki wanavuliwa usiku. Lakini jambo la kwanza alilofanya Petro, kuvuta moyo wa Yesu, akaachilia chombo chake. Maana Yesu alikuwa ufukweni anahubiri. Sasa akahitaji awaache watu ili wengi wamsikie. Akaomba mtumbwi wa Petro. Akaenda mbali kidogo, akaanza kuhubiri. Haleluya. Ule mtumbwi ulifanyika kama madhabahu. Alifanya utoaji. Haleluya. Na alipomaliza akamwambia Petro, tupa nyavu kilindini. Petro akaanza kusita, anasema mimi ni professional fisherman. Sasa we Yesu unasema nitupe nyavu mchana huu, nitapata wapi? Kwanza usiku wenyewe ambako ndio kuna samaki, tumevua hatukupata kitu. Alafu wewe unaniambia mchana huu nitupe nyavu kilindini nitavua samaki. Hii haiko katika utaratibu wetu wa uvuvi. Petro akasema, kwa neno lako. Haleluya. Kwa neno lako, si kwa profession yangu, si kwa utaratibu wangu kama mwanadamu na utaratibu na utamaduni wa uvuvi wa kibinadamu. Kwa neno lako natupa nyavu. Haleluya. Petro akatupa nyavu. Alivyotupa nyavu, wakaanza kuvuta zile nyavu. Biblia inatuambia samaki walikuwa wengi mpaka wakaanza kuomba mitumbwi mingine jirani, na nyavu zilikuwa zinataka kukatika. Wale samaki wakawa wengi wengi wengi. Lakini walipofika nchi kavu wale samaki, Petro alipiga magoti akamwambia Bwana, ondoka, sistahili hata kuwa karibu na wewe, maana utukufu wako sio wa kawaida. Huu utukufu sio wa kawaida. Haleluya. Yesu akamwambia Petro, simeona samaki ni wengi, lakini leo utakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Haleluya. Petro anaona muujiza, samaki wako wengi. Akili yake imeshaanza kupiga mahesabu. Hapa sikosi hata madinari elfu na mamilioni hapa. Anajua hapa nakwenda kupata dinari nyingi sana. Haleluya. Lakini Petro akajawa na hekima. Akasema ndio, nimepata samaki wengi, lakini nimepata mwito kwamba niache kuvua samaki niwe mvuvi wa watu. Petro akajua kwamba hata kama nimepata muujiza huu, lakini asili ya muujiza huyu ni huyu Bwana Yesu Kristo, mkombozi wangu. Haleluya. Kwa hiyo nisibweteke na muujiza huu, bali nikatafute sosi ya muujiza, ili ile sosi niweze kutembea nayo kila siku. Hata siku nyingine nikipata samaki nitapata, nikitaka majumba nitapata, nikitaka magari nitapata, nikitaka huduma kubwa nitapata, kwa sababu huyu ndio source Ya huu muujiza. Haleluya. Haleluya. Nataka nimlingane yeye na nitembee naye katika maisha yangu yote. Bwana Yesu asifiwe.